Kwanza nianze kwa kuwapongeza sana NEMC. Kwa kweli kwa mara hii mmefanya kazi kubwa sana. Hongereni sana. Na mimi nilitarajia sana mpate zawadi pale Mheshimiwa Rais alipokuwa akitoa zawadi, lakini najua mwaka ujao tutapata zawadi tu kwa maandalizi niliyoyakuta hapa, ukubwa wa kijiji, mandhari ya kimazingira na mafunzo mnayoyatoa na mwitikio wa wananchi ambao wanafurahishwa kuja hapa. Nimekuta watu wengi hapa ambao wamefurahi kuja hapa, lakini kubwa zaidi ni kuweza sasa kushirikisha vijana na wabunifu mbalimbali katika hili banda. Hili ni jambo muhimu kama ambavyo nimekuwa nikisema mara kwa mara, usimamizi wa mazingira ni shirikishi na utafanywa na wananchi wenyewe. Kubwa NEMC ni kuleta hamasa kama mlivyofanya hapa, kutoa mafunzo, kuongoza na kusimamia. Uwepo wa vijana na wabunifu mbalimbali sio katika eneo la taka kuwa fursa ambao ni eneo zuri sana, lakini pia katika kubadili mazingira yetu kwa ujumla wake yakawa fursa, ziwe taka yawe mazingira, kwa maana ya uchumi ambao tunautoa sasa kwenye mazingira yake. Kwa hiyo naona hapa kwa kweli kinachofanyika kutokana na banda hili limekuwa ni jambo kubwa, niwapongeze, na kwa kweli tukizidi kushirikisha vijana na watendaji wengine pamoja na hasa communities, local NGOs itasaidia sana. Kwa hiyo hongereni sana, na mimi tu nilichowasihi hata nilipokuwa ndani, hawa wabunifu ambao wanaonekana ni wadogo mwashike mkono, na sisi serikali kuu tutafanya kazi sana kwa karibu katika mpango wetu sasa wa mageuzi ya kijani ambayo yanatuelekeza kwenye kutimiza yale yanayotutegemewa kama wasimamizi wa nguzo ya tatu ya dira kubwa itahitaji ushirikishwaji, na hawa niliowaona ni wabunifu wakubwa ambao tukiwashirikisha tukafanya nao kwa karibu kama NEMC, kama serikali, watatusaidia ubunifu huu kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya mazingira, na kwa kweli kila mtu ataona sasa mazingira ni fursa, na fursa hii iwe ya Watanzania wote kutokana na chachu inayojengwa na NEMC sasa. Tusichukulie poa, kwa kweli taka ni fursa, na hii itatufanya tulinde mazingira, lakini tuongeze kipato mfukoni.